Tutawaelezea watoto wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtoto wake wa kwanza anaitwa Qasim, na kama inavyofahamika baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kumpata mtoto huyu akapachikwa jina akawa anaitwa Abul Qasim, kwa maana mtoto wake wa kwanza alikuwa anaitwa Qasim, na maana Abul Qasim ni baba wa Qasim. Lakini baada ya kumpata mtoto huyu Qasim, aliyefata ni binti yake Zainab, na baada ya Zainab akafata Ruqayya, na baada ya Ruqayya akafata Ummu Kulthum, na baada ya Ummu Kulthum akafata Abdullah, na wa mwisho alikuwa ni Ibrahim. Watoto wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukitazama kwa idadi yake wako saba, lakini watoto sita hawa wote Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kuwapata kupitia mke wake kipenzi Bibi Khadija, isipokuwa mwanaye mmoja tu ambaye ni Ibrahim. Huyu alimpata kwa mke wake ambaye anaitwa Maria Talqibtiya. Maria huyu mwanamke huyu ambaye alimpata kutoka katika mji wa Masri. Kwa hivyo ndugu zangu ama wapenzi watazamaji ambao mnafuatilia kipindi cha Ulimwengu wa Kiislamu, hawa ndio watoto wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliojaliwa kuwapata, na wale watoto wote wa kiume watatu wao walikufa angali wadogo, isipokuwa wengine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijalia ama alijaliwa kuwazika yeye mwenyewe, isipokuwa baada ya kuwazika watoto wake mabinti zake hawa, alimwacha mmoja ambaye ni Fatima, yeye ndio aliyebakia na aliyemzika baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.